Given to them.
Kampuni ya Standard Group PLC imewafadhili wanahabari chipukizi pamoja na mwalimu wao wa Kiswahili kwenye usafiri wa ndege kutoka uwanja wa ndege wa Eldoret hadi ule wa JKIA. Watu hao wanatarajiwa kuzuru chumba cha habari cha KTN News pamoja na Redio Maisha ili kupalilia makali yao kwenye tasnia ya wanahabari. Mwanahabari Elvis Kosgei amezungumza nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Shukran mtazamaji, tunawajia katika uwanja wa ndege wa Eldoret International Airport ambapo hii leo ni siku mahususi kwa wanafunzi hawa ambao wanakwenda moja kwa moja hadi katika chumba cha habari cha Standard Group PLC ambapo hii leo wanatarajiwa hasa kuvitonoa vipaji vyao ambavyo walivivumbua hasa katika shule ya msingi ya Cheplelach Bay ambayo ipo katika eneo la Nandi Hills, kaunti ya Nandi. Nitaanza na Elvis, labda kidogo tu tudhihirishie ni yapi ambayo yatakuwa yakijiri, dhihirisha kipaji chako.
Na swadakta mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika habari zetu za sasa za runinga ya KTN News. Mimi ni Ian Lagat. Mimi kama mwanahabari chipukizi pamoja na mwenzangu Abel Songo tumesindikizwa na msafara wa walimu wazazi mpaka hapa katika uwanja wa ndege wa Eldoret tayari kuabiri ndege kuelekea katika jiji la Nairobi. Kwa maelezo zaidi namkaribisha mwenzangu Bramwell Kosgei.
Kwa kuwa mgagaa na upo hali wali mkavu, hatimaye wanahabari chipukizi almaarufu Ian Lagat na Abel Songok wamepata motisha leo hii. Hii ni baada ya wao kubobea kwenye mitandao ya kijamii na kuangaziwa na runinga tajika ya KTN. Msafara wao ukiongozwa na walimu pamoja na wazazi umewafikisha hapa uwanja ndege wa Eldoret tayari kuabiri ndege yenye nambari JM 8669 ambayo itang'oa nanga saa 4 kamili asubuhi na kutia nanga saa 5 kamili kwenye uwanja wa kimataifa wa JKIA. Mimi kama mwanahabari chipukizi mwenzao ningependa kuwatakia kila laheri kwenye safari yao kule angani. Nikiripotia runinga ya CB kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Bramwell Kosgei.
Here I am at Cheplelach Bay Primary School in Nandi County, whereby the school has faced a lot of challenges. Here I am at Cheplelach Bay Primary School in Nandi County, Nandi Hills constituency. The school has got outstanding performance for a long time since its beginning. The school has faced a lot of challenges due to water shortage and are now calling upon their area MP, Honorable Bernard Kitur, who is also the alumni of the school, to consider their proposal requesting for the water funding project in their school. This will bring a positive impact to the surrounding community and the school as they look forward to ensure academic excellence as their motto states. Abel Songok reporting for KTN News from Uasin Gishu County.
Asante sana. Mwisho.
Natumai umeshinda vyema. Ujambo na karibu katika habari za michezo. Katika kipute cha kombe la dunia kule Qatar ni kwamba timu ya Ujapani na timu walimenyana na timu ya Uhispania, ambapo timu ya Ujapani waliwa vijana wa timu ya Uhispania Ujapani waliwapa kichapo cha mbwa msikitini baada ya kuwaingisha magunia ya magoli 2-1. Nikitamatisha habari kutoka jungu la spoti, mimi ni Elvis Lagat.
Asante sana. Ndio vipaji tu ambavyo vinaonekana hapa katika uwanja wa ndege wa Eldoret, na hapa sasa nitamhoji tu mzazi pamoja na labda mwalimu ili tupate taswira hasa ni yapi ambayo siku ya leo mnajisikiaje kwamba wana wenu wanakwenda kule Nairobi na kupata kuvitonoa vipaji vyao.
Naam, hapa tuko katika uwanja wa Eldoret Airport. Sisi kama wazazi tunashukuru na tunafurahi kwa vile KTN walituandalia haya yote. Tunashukuru na tunawatakia wanafunzi wetu kila laheri kule mbele wanapoenda.
Na ulifahamu kwamba siku moja wana wako katika uchanga wao watapanda ndege?
La, Nilifikiria labda wasome kabisa, alafu wakiwa wakubwa wanaweza paa wakienda ng'ambo.
Ndio. Kwa hiyo kama mzazi unajisikiaje binafsi yako?
Nafurahi sana na nashukuru Mungu sana kwa hili.
Okay. Asante sana. Wacha tupate maoni ya mzazi mwingine, tuambie majina yake ni nani, unajisikiaje kwamba Abel Songok ni miongoni mwa wale ambao wanasafiri kwenda Nairobi?
Nafurahi sana. Napenda kurudishia Mungu shukrani kwa uwezo huu wote. Nafurahi sana kwa hii kazi ya watoto wetu.
Labda tupe kidogo mazingira pale nyumbani yako namna gani, na unaona kwamba hawa watoto kidogo watakuja kubadilisha maisha yenyu ya baadaye?
Ndivyo.
Ndio. Asante sana. Wacha nimpate mwalimu wa Kiswahili atuambie majina yake, na leo wewe ni miongoni mwa wale ambao mnasafiri na vijana hawa, unajisikiaje mwalimu?
Asante sana. Kwa jina ni Kevin Madahana Imbenzi, ambaye mwalimu mlezi wa vipaji shuleni, na nafurahia hasa kupata fursa hii kuwapeleka wanafunzi wakaweze kujionea mengi hasa kuhusu wanahabari na studio jinsi inavyokaa. Naam, na pia tumefurahia tangu tuanzishe chama tunaona kinawiri, na hii motisha ambayo KTN imetupatia tunashukuru sana. Naam.
Mwisho, unaona kwamba wao wa kwenda kwenu Nairobi kutasaidia vipi katika kuboresha makali yao katika tasnia ya wanahabari?
Mwanzo ni kwamba wamepata motisha iliyo ya kutosha, hasa wakati watakutana ana kwa ana na wanahabari ambao wamekuwa wakiwasikiza labda kwa runinga, kuwaona kwa runinga na kuwasikiza kwa redio. Kwa hivyo wakati huu wakienda huko, yale ambao watajifunza mengi, natumai kwamba wanaenda kujifunza mengi, na hata hii itapatia motisha wale ambao wamebaki. Hata mnaona kuna baadhi ya wale ambao tumetembea nao akina Bramwell na kuna Elvis.
Ndio.
So ukiangalia hayo, ukiangazia hayo, natumai kwamba wengi hata watajitokeza kabisa kuboresha talanta zao na kuzitumia vizuri.
Ndio. Asante sana. Neno moja tu kwako, unahisi aje siku ya leo?
Okay. Mimi ni naitwa Wilfred, mimi nawakilisha ofisi ya Mheshimiwa Bernard Kitur, constituency wa Nandi Hills. Mimi siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu ya hao vijana wadogo wenye wako na talenta. Kama ofisi tuna support talent na mheshimiwa mwenyewe anapenda talent. Na mheshimiwa alisomea hii shule, amesema wanafunzi anatakia mema, atawasupport shule ya Cheplelai na mashule yote ya Nandi Hills. Mheshimiwa atasupport.
Asante sana. Mwisho, wacha tufunge taarifa hii na mwenzangu hapa.
Na habari hizo zilizosomwa na mwenzangu Elvis Lagat ndio mwisho wa upeo wa sasa wa runinga ya KTN News. Habari zaidi mtazamaji, ungana nasi kwenye runinga tajika ya KTN News jijini Nairobi. Mimi ni Ian Lagat.
Asante mwanahabari chipukizi Ian Lagat anapopata safari yake kuelekea kwenye kituo ama makao makuu ya The Standard Group. Tunatakia safari njema na tutakuwa tuko hapa kumkaribisha. Lakini kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno, nitakuwa narejea na mengi.